Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana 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 kwa kuwa ametupa tena nafasi. Hakika Mungu ametupa nafasi na sisi tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka na heshima na uweza na amri, juu mbinguni, chini duniani, hata chini ya nchi, yaani kuzimu. Lipo jina lijulikanalo limepita majina yote, jina lenye amri. Na kwa jina kuu la Bwana Yesu kila goti la vitu vyote vya juu mbinguni, chini duniani, hata chini ya nchi kuzimu, kila goti linapigwa na kila ulimi unaapa ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya! Ninakukaribisha katika ibada hii. Tuna ibada ya kutangaza matendo makuu ya Mungu kwa shukrani. Tuna ibada ya kumrudishia Mungu shukrani. Kwa vinywa vyetu tunamtolea Mungu dhabihu, sadaka ya shukrani kwa mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu, kwa maana hakuna hata mmoja ambaye alitangulia kumpa Mungu chochote hata Mungu apate kumlipa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Vyote tulivyo navyo vimetoka kwake, na kwake unarudi utukufu na heshima na enzi, na kwake narudi shukrani zote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naisema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Nakukaribisha sana katika ibada hii, na ni maombi yangu uipokee kwa moyo wa shukrani, kwa unyenyekevu kabisa, kwa kuwa tunamshukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake, usiweke kwa mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni chombo, nimesimama kwa maagizo ya Mungu aliye hai, nimesimama katika nafasi kwa neema ya Mungu. Imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake, hakika utauona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Takwenda kufungua ibada hii. Tuna ibada ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Baba, nasema asante kwa kuwa umetupa nafasi. Sante ile tu kwamba Baba umeigusa mioyo yetu na kuisukuma katika kukushukuru na kushukuru kwa nafasi hii Bwana. Sante Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye umetukumbusha ya kwamba yuko Mungu astahilie utukufu na shukrani milele yote. Baba, haijalishi ni wapi tumepita, haijalishi ni yapi tumeyaomba, haijalishi ni yapi tumeyapokea, haijalishi ni yapi hatujayapokea. Kwako Mungu zinarudi sifa na utukufu na shukrani, kwa kuwa wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu siku zote na milele yote. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Asante Baba kwa kutupa nafasi hii, na sisi Baba tunaipokea. Tumekubali kuwa wanafunzi wako Bwana. Tunaomba Mungu kwa damu yako takatifu ututakase, kwa damu yako Yesu ya agano jipya utufinyange na kututakasa. Tunatubu mbele za uso wa macho yako. Nimesimama kama kuhani katika nafasi hii Bwana, na kama mtoto wako ulioniosha na kuninunua kwa damu yako takatifu. Ninasimama katika nafasi ya ukuhani, ninatubu Mungu, unisamehe dhambi na makosa niliyofanya kwa kujua na kwa kutokujua. Mbele zako nimekosa. Ninaomba damu yako agano jipya initakase na kunifinyanga kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Nakikaribia kiti chako cha rehema na neema kwa ujasiri kabisa nilio nao ndani ya damu yako takatifu. Ninatumbukia kwenye kijito cha utakaso, ni damu ya Yesu. Sante kwa kunisamehe Bwana, jina lako litukuzwe milele yote. Baba, ninatubu sasa kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu, samehe kizazi hiki, samehe watoto wako wa kike na wa kiume, samehe Bwana familia hizi, samehe mama huyu, kijana huyu, binti huyu, watoto hawa. Baba warehemu, waoshe kwa damu yako, watakase kwa damu yako, wafinyange kwa damu yako, kwa ajili ya jina lako Bwana uwasimamishe. Bwana Yesu, nakushukuru. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba unayeishi na kutawala milele. Baba, nasema asante kwa kuwa umefanya na unaendelea kufanya kwa ajili ya utukufu wako. Baba, naimwagia ibada hii ya shukrani damu ya Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunajimimina kwako. Roho Mtakatifu wa Mungu, tawala. Roho Mtakatifu wa Mungu, takasa kanisa lako kwa damu yako Yesu ya agano jipya. Baba, nasema asante, gusa vinywa vyetu, mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu. Roho wa Mungu, tusaidie kumshukuru Mungu kama Baba anavyopenda.
Fungua mioyo yetu, ingia ndani yetu. Roho Mtakatifu wa Mungu, kamata vinywa vyetu, tusaidie, tufundishe kumshukuru Mungu katika jina la Yesu, kwa maana kwako Mungu zinarudi sifa na utukufu na shukrani. Na imwagie ibada hii damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninaendelea kuufungulia ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama uko mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaufunga ufalme wa giza kwa damu ya Yesu. Ninakufunga shetani Lucifer na mawakala wako wote kwa damu ya Yesu. Ninawafunga majeshi ya mapepo mabaya, mapepo chafu katika ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Ninawafunga wakuu wa giza ili wafalme wa anga, majeshi yote ya mapepo mabaya, mapepo chafu katika ulimwengu wa kiroho ninawafunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Na ninawatamkia kwa jina la Yesu, hamna mamlaka juu ya ibada hii, hamna mamlaka juu ya kanisa la Bwana, hamna mamlaka juu ya mwili wa Kristo. Ninaufuta uhalali wenu kwa damu ya Yesu na kufuta uhalali wa shetani na mawakala wako wote kufuatilia watoto wa Yesu. Ninaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Hati zote za mashtaka na hukumu zinafutika sasa kwa jina la Yesu, na kama ilivyoandikwa, zimegongwa mauliwa msalabani, ndivyo ilivyo, kwa maana neno la Mungu ni amina na kweli. Baba, nasema asante kwa uwepo wako Bwana. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Na nyunyiza damu ya Yesu tunapoenda kulitafakari neno lako Bwana. Tafakari nasi Roho Mungu, Roho Mtakatifu wa Bwana, ijenge mioyo yetu iwe mioyo ya tifutifu kulipokea neno lako Bwana katika jina la Yesu. Asante Baba kwa kuwa umetusikia katika jina la Yesu, amen. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Naichota damu ya Yesu na kunyunyiza kwenye Biblia zetu. Sasa tuna ibada ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Zaburi 66 mstari wa 5. Zaburi 66 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, njoni yatazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo awatendeao wanadamu. Tunamrudi kwa Mungu kwa shukrani, kwa sababu tumegundua yapo matendo ya Mungu anayotutendea sisi wanadamu na yanatisha sana sana sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutakwenda kutafakari uweza wa Mungu. Amen. Yupo Mungu awezaye. Jifunze kutafakari ukuu wake ili kinywa chako kijae shukrani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika neno la Mungu Danieli 1. Amen. Danieli 1 ukisoma pale mstari wa 20, neno la Mungu linasema ya kwamba na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa wakina Danieli wanafaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka Danieli na wenzie ni watu waliokuwa wanamtumaini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wamekaza kusimama na Mungu na kujitenga na mambo ambayo hayampendezi Mungu. Sasa katikati ya kushikamana na Mungu, neno la Mungu linaniambia hivi, wakati wako kwa mfalme kukawa na kipimo, na katika hichi kipimo neno la Mungu linasema, na katika kila jambo la hekima, sema la hekima na ufahamu, sio mambo ya kipumbavu, katika kila jambo la hekima na la ufahamu ambalo wakina Danieli waliulizwa na mfalme, mfalme aliwaona wakina Danieli kuwa wanafaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumejikita kwa Mungu, tumejikita kwa Yesu, katika kila jambo la hekima na ufahamu tunafaa zaidi mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa leo tunatafakari ukuu wa Mungu. Sasa katika Danieli 1:20, napenda tu kukukumbusha kwamba Mungu ana uwezo mkubwa wa kukufanya uonekane mara 10 zaidi ya wachawi na waganga waliokuzunguka. Anachotaka ni wewe kumwamini na kuyakabidhi maisha yako kwake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi kama ni hivi, ni upumbavu kwa mwanadamu kukimbilia wachawi na waganga, kukimbilia nguvu ndogo, wakati nguvu ya Mungu iliyo kubwa zaidi Mara 10 na zaidi ya wachawi na waganga. Nguvu ya Mungu ipo. Kwa hiyo Mungu anaweza kukufanya, amen, katika kila jambo la hekima na ufahamu ukazidi, ukawazidi hao maadui waliokuzunguka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Alafu tukitafakari Danieli hiyo hiyo 1 mstari wa 17, utaona kuna maneno pale utakutana nayo, anasema Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima na ufahamu katika maono yote na ndoto. Haleluya. Mungu ana uwezo wa kumpa mwanadamu ujuzi na maarifa katika elimu na hekima na ufahamu katika maono yote na ndoto. Kumbuka Mungu ana uwezo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kukupa elimu na hekima katika kila fumbo, haijalishi mpaka mafumbo yanayokuja kwenye ndoto, katika kila ufahamu na kila jambo, mpaka ndoto na kwenye maono. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo ukikaa na Mungu vizuri, kuna mambo ya siri ambayo Mungu atakufunulia. Huyu ni Mungu mkuu. Amen. Huyu ni Mungu mkuu wapendwa, anayepaswa kushukuriwa na kupewa sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na katika Danieli 2:27 na kutafakarisha ukuu wa Mungu, mambo ambayo Mungu ameshakufanyia au ni kujulisha kwamba anaweza kukufanyia ikiwa utashikamana naye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kuwa maandiko yananiambia kwamba wote wamtumainiao Bwana hawataaibika milele. Kwa hiyo aibu haipo kwetu sisi tumtumainiayo Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alafu unapotafakari haya maneno, hebu jaribu kutafakari kwamba maarifa kama ni maarifa, ni maarifa ya kimungu, yanatoka kwa Mungu, yaliyozidi maarifa yote. Ujuzi unaotoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana Mungu amesema nimeviinua vile vitu watu wa dunia, yani waliodharauliwa, amewainua yeye na kuwapa maarifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Danieli 2:27, neno la Mungu linasema hivi: ile siri aliyeuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Wanajimu kama wasoma nyota. Lakini yuko Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Kumbuka wakati mfalme Nebukadreza ameota ndoto. Alipoota ndoto, hii ndoto ilikuwa ya mafumbo. Akaita wachawi na waganga na hao wanajimu wapate kumjulisha hiyo ndoto na kumtafsiria hiyo ndoto, lakini walishindwa. Na ile ndoto kumbuka alikuwa amesahau. Sasa ndipo mfalme akaamuru kwamba wenye hekima wote wa hiyo hapo Babeli wapate kuuawa. Sasa wakati yule mtu ambaye ametumwa kwenda kuwaua wenye hekima, Danieli akaenda kwa kina Danieli. Danieli akasema mimi nipeni muda niingie kwenye maombi, na wenzangu wakaingia kwenye maombi, afu Mungu wa mbinguni atatufunulia hii siri. Sasa wakati ameenda sasa kumjulisha mfalme, ndo anamwambia hivi, mfalme na uishi, ile siri uliyouliza we mfalme, hawa wenye hekima hawa unaowaona, unaowatumainia wanadamu hawa, hawa wachawi, hawa waganga, hawa wanajimu, hawawezi kukufunulia hii siri mfalme. Lakini mimi niko hapa Danieli nakwambia, yuko Mungu wa mbinguni anayeweza kufunua siri. Haleluya. Naye amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndipo Danieli akaanza kufumbua lile fumbo, ndoto aliyoota mfalme na tafsiri yake. Sasa kumbuka, katika maisha yako yuko Mungu anayeweza kuyatatua mambo yako yote ya sirini ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuyatatua wala kuyafunua. Na neno la Mungu linatuambia hata waganga, hata wachawi, hata wasoma nyota hawawezi, lakini Mungu peke yake anaweza kutatua hata baadaye yako na kesho yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakika Mungu ndiye anayestahili kurudishiwa utukufu na shukrani. Amen. Amen. Ukisoma Danieli 3 mstari wa 29 mpaka mstari wa 21 mpaka wa 29 utakutana na maneno haya. Wakati Danieli wamekataa kuisujudia sanamu ya mfalme, wamekaza kukaza kumpendeza Mungu, na Wapendwa, haya mambo ndio hata sisi Mungu anataka tuwe hivyo. Hakika tukikaza kumpenda Mungu na kujitenga na yale ambayo hayampendezi Mungu, haijalishi ni kwa kufa au kwa kupona, basi Mungu atasimama upande wetu na kututetea. Na Mungu akiwa upande wetu, wapendwa, hakuna chochote kitakachokuwa juu yetu. Sasa ukuu wa Mungu hapa pia ulidhihirika, nasi kwa ukuu huu tunakwenda kumtukuza Mungu. Wakina Danieli walipokataa kumkosea Mungu, maana Nebukadreza mfalme aliwaambia, yani msipoisujudu sanamu tutawatupa kwenye tanuru la moto. Sasa neno la Mungu linasema katika Danieli 3 mstari wa 21 mpaka 29, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ukiendelea pale utaona neno la Mungu linasema wakaanguka hali wamefungwa. Kwa hiyo waliwafunga kwanza, alafu wakawatupa kwenye lile tanuru. Ukiendelea kusoma utaona kwamba neno la Mungu linasema ndipo mfalme akastaajabu, akawaambia mawaziri wake, oneni huku, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa? Tazama mimi mfalme ninaona wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana madhara. Akawaona watu hao kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wala nywele za vichwa zao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata. Haleluya! Na hivi ndivyo inavyotokea kwetu sisi tumwaminio Kristo na kusimama katika kweli ya Mungu na kusimama kutomkana Mungu kwa jinsi yote ile, iwe ni kwa kutupa kwenye tanuru la moto, iwe ni kwa kutengwa na ndugu na jamaa na marafiki, iwe ni kwa kuonekana sisi ni watofauti sana na dunia hii. Na ni kweli sisi ni watofauti kwa sababu tumetakaswa kwa damu ya Yesu tuyafanye mapenzi ya Mungu. Sasa tunaposimama kuyafanya mapenzi ya Mungu, haijalishi vile vita vinavyotoka nje, kwa sababu kumbuka, siku zote waliokuzunguka watajaribu kukuangusha, lakini nipo hapa kukwambia, katikati ya vifungo na moto mkali watakao kutegeshea na kukufunga, kumbuka yuko Mungu aliyekutangulia ndani ya huo moto. Amen. Usimkane Yesu, usimkane Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati waliokuashia moto wanakuchungulia, watakapokuchungulia kwamba wamekutupa, wamekufunga ndani ya moto, wanasubiri kila siku, atateketea ni lini huyu mama El? Huyu mama El ataanguka lini? Ni lini ataacha kumtumikia Mungu? Ni lini ataacha kuliitia jina la Yesu? Wakikuchungulia saa 8 za usiku uko macho. Amen. Saa 9 uko macho. Wakikuchungulia unaliitia jina la Bwana. Katikati ya majaribu, katikati ya mapito, bado unaendelea kusema Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Sasa ndipo watakapoona ya kwamba wamekutegeshea moto na wamekutupa wakati umefungwa, lakini watastaajabu kama Nebukadreza alivyostaajabu, kwa sababu alimuona walikuwa watatu wakina Danieli, lakini akaonekana mwingine wanne. Na nipo hapa kukwambia, katikati ya moto waliokutegeshea ataonekana Yesu wa pili amekushika mkono, hauko mwenyewe. Na kumbuka, kuna wakati Mungu anaacha aipime imani yako, anasubiri mpaka umetumbukia kwenye lile jaribu. Je, ndani ya hilo jaribu utaendelea kusema Yesu ni Bwana? Na ndipo pale atakapoonekana wa pili kwenye maisha yako, yaani Yesu Kristo aliyeishinda mauti amekushika mkono. Watachungulia na kustaajabu ya kwamba katikati ya ule moto waliokutegeshea hata harufu ya moto haitakupata, unywele wako hata mmoja hautateketea. Na watamuona wa pili ni Yesu amekushika mkono. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huu ndio ukuu wa Mungu tunayomtegemea, ambaye leo hii tunakwenda kumshukuru. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukisoma Danieli 6 mstari wa 22, Danieli 6 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafunga makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Katikati ya mambo yote hapa duniani, heri ukaendelea kumpendeza Mungu, kwa sababu unapompendeza Mungu ndipo maadui zako wanakuwa hawana nguvu juu yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watakaa vikao, watakusema, Lakini yale maneno yanakuwa hayana nguvu, yale makano ya simba yaliyofunguka mbele zako, malaika wa Mungu, Mungu atamtuma malaika wake, atayafunga makano yao ya simba, hayo makano ya simba. Hivyo vinywa vilivyokuinukia kukuchafua wewe, endelea kukaza kumtumaini Mungu na kumpendeza Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, tukimtumaini Mungu tutapata kibali. Tukimtegemea Mungu na kukaza kumpendeza Mungu, ndipo tutapata kibali mbele za Mungu mwenyewe na mbele za wanadamu. Na neno la Mungu linaniambia hivi, anayekaza kumpendeza Mungu, hata maadui zake Mungu atawapatanisha naye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ataanza kurudi mmoja baada ya mmoja, kwa sababu watakuwa wanatafuta hatia, hawaioni. Wataendelea kusema maneno yale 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 yale, wanatafuta neno jipya, hawaoni, kwa sababu wewe umekaza kumpendeza Mungu. Na ndipo hapa katika Danieli 6:22 neno la Mungu linasema, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru. Amen. Kwa kuwa mbele za Mungu mimi nalionekana kuwa sina hatia. Haijalishi vinywa vya simba vimekuinukia na kufunguka tayari kukumeza. Lisikie neno la Bwana leo. Kumbuka leo hii yupo Mungu mwenye uweza mkuu, Mungu anayeweza kwanza kufunga midomo ya simba na kuzinyamazisha sauti zao. Pili, kukutoa katikati yao simba ukiwa hauna madhara yote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Je, huyu si Mungu anayestahili utukufu na shukrani? Leo tunakwenda kumshukuru. Haleluya. Zaburi 66 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, ni Mungu aliyegeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu. Amen. Huyu ni Mungu anayefanya maajabu, na ndio maana sisi tunatangaza sifa zake. Lisikie neno la Bwana, wewe unayeona unazama, wewe unayeona unapita kwenye mambo mengi na maji marefu. Kumbuka yuko Mungu anayeweza kugeuza hiyo bahari na huo mto vikawa nchi kavu, na wewe ukavuka kabisa kana kwamba unavuka nchi kavu, tena ukavuka salama. Haleluya. Wanasubiri uzame, wanaona hauzami, unavuka ukitabasamu kwa kuwa unaye Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya ni matendo makuu ya Mungu anayeweza kutufanyia sisi wanadamu, au ambayo amekwisha tufanyia, na sisi tunarudi kwake kwa mioyo ya shukrani. Alafu ukisoma hata Zaburi 103 mstari wa 3 na mpaka wa 6, utaona kwamba yuko Mungu anayeweza kukuponya magonjwa yako yote, akuponyaye magonjwa yako yote, anayeukomboa uhai wako na kaburi, anayeushibisha mema uzee wako, anayeurejeza ujana wako kama tai. Kumbuka yuko Mungu anayeweza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 9 mstari wa 10, neno la Mungu linaniambia, nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuacha wakutafutao. Mungu hajatuacha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu hajatuacha. Na kumbuka, shukrani inafungua hata ile milango iliyokuwa imefungwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mshukuru Mungu kwa yale ambayo hata haujayapata. Amen. Mshukuru Mungu kwa sababu umelisikia neno hili la Bwana, limekuingizia imani kwamba Mungu anaweza kunifanyia njia katikati ya mto nikavuka kana kwamba nchi kavu. Basi Mungu, nitakushukuru kwa ajili ya jambo hili na kushukuru kwa imani. Amen. Yamkini neno hili limekufikia wewe, ndio uko katikati ya bahari, uko katikati ya vinywa vya simba vimekuinukia, umefungwa na kutupwa kwenye moto. Lisikie neno la Bwana. Neno la Mungu linaniambia imani huja kwa kulisikia neno la Mungu. Amen. Imani na Mungu inakuja kwa kulisikia neno lake. Sasa umejifunza neno hili na umeona kwamba yuko Mungu awezaye. Sasa nakupa siri moja, fungua kinywa chako kumshukuru Mungu. Mwambie Baba Mungu, asante. Katikati ya vinywa vya simba ninatoka nikiwa salama kabisa. Asante kwa kumtuma malaika wako kufunga makano ya simba. Asante Baba kwa kuigeuza bahari ikawa nchi kavu, ninapita kwenye mto kana kwamba ninapita nchi kavu. Asante Baba kwa kuniponya magonjwa yangu yote. Asante Baba kwa kuukomboa uhai wangu na kaburi. Asante Baba kwa kuushibisha mema uzee wangu. Yesu, na kutukuza na kushukuru Mungu wa matendo makuu. Asante kwa Na hekima na akili zaidi, mara zaidi, mara 10 zaidi na zaidi na zaidi ya waganga na wachawi. Asante Baba kwa kuniheshimisha. Asante kwa kunipa maarifa na ujuzi na elimu na hekima na ufahamu katika maono yote na siri zote za ufalme wako. Baba, nakushukuru, wewe ni Mungu. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu. Haleluya, haleluya. Tulize milima inatetemeka kwa nani kama sio wewe Mungu wetu? Iulize bahari inamuheshimu nani kama sio wewe Mungu wetu? Wanyama wa kutisha wanamuabudu nani kama sio wewe Mungu wetu? Hivi ni nani kama wewe Baba, kama wewe Yesu? Ni nani kama wewe Baba Mungu wetu? Ni nani, ni nani, ni nani kama wewe Baba, kama wewe Yesu? Ni nani kama wewe Baba Mungu wetu? Kuta za Yeriko aliziangusha nani kama sio wewe Mungu wetu? Makanwa ya simba ameyafunga nani kama sio wewe Mungu wetu? Hivi ni nani kama wewe Yesu, kama wewe Baba? Ni nani kama wewe Baba Mungu wetu? Ni nani, ni nani, ni nani kama wewe Yesu, kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Yesu Mungu wetu? Bahari ya Shamu ameipasua nani kama sio wewe Mungu wetu? Kuta za Yeriko ameziangusha nani kama sio wewe Mungu wetu? Ugusaye mioyo yetu kwa mguso wa ajabu kama sio wewe Mungu wetu. Hivi ni nani kama wewe Yesu, kama wewe Baba? Ni nani kama wewe Yesu Mungu wetu? Ni nani, ni nani, ni nani kama wewe Bwana, kama wewe Yesu? Ni nani kama wewe Yesu Mungu wetu? Vinywa vya adui amevifunga nani kama sio wewe Mungu wetu? Vinywa vya simba amevifunga nani kama sio wewe Mungu wetu? Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Baba, kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Baba Mungu wetu. Twakushukuru Baba, hakuna kama wewe Baba, kama wewe Baba, hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Baba wa yatima, Wewe Baba, hakuna kama wewe Baba, Mungu wetu, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Yesu. Kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Baba, Mungu wetu. Baba, asante. Haleluya, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mtakatifu kama wewe. Na uona uwepo wako ukishuka Bwana, uwepo wako Mungu unafungua nira zote Bwana. Jina lako libarikiwe Yesu, jina lako litukuzwe Mungu uliye hai. Hakuna Mungu kama wewe. Na kubariki Yesu kwa uzuri wa utakatifu wako, kwa uzuri wa msalaba wako. Yesu, wewe ni mzuri sana Bwana, hakuna Mungu kama wewe, mtakatifu wa watakatifu, Bwana wa mabwana. Uliacha mbingu ukaja kutuokoa sisi wanadamu. Ni nani wa kuacha mbingu zinazopendeza? Ni nani wa kuacha mbingu Baba? Lakini Yesu uliikana nafsi ukajitoa kwa ajili yetu Bwana. Asante Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu yako tumekombolewa na kushukuru kwa ukuu wako Bwana. Ukombozi wako ni mkuu Baba. Ni nani Mungu kama wewe? Ulitutafuta Bwana, ulianza kutupenda sisi Baba kabla sisi hatujakupenda we Bwana. Ulitujua tangu tumboni mwa mama zetu ya kwamba sisi ni wako Baba, ukatutenga kwa damu yako takatifu kabla mimba zetu hazijatungwa Baba, kwenye matumbo ya mama yetu. Mungu wetu na Baba yetu, ulitujua Bwana, ulituumba kwa mfano wako Bwana. Roho zetu zimeumbwa kwa mfano wa Mungu Baba. Nalibariki jina lako Yesu. Haleluya, na kushukuru Mungu kwa uzuri wa utakatifu wako, na alibariki jina lako mfalme wa amani. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Yesu wastahili heshima na utukufu ni vyako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mtakatifu kama wewe. Haleluya, Yesu ni Bwana. Baba, asante kwa uhai tulio nao. Sante kwa uzima tulio nao ndani yako Kristo. Sante kwa ujasiri tulio nao ndani yako Bwana Yesu. Sante Bwana, hata tujapopita kati ya mabonde ya uvuli wa mauti, tumekuona Mungu ukituokoa. Wokovu wako ni mkuu Bwana. Mungu haufanyi mambo ya kawaida. Ndiyo maana Bwana wakati mwingine umeacha mto ukawa mbele yetu, ukaacha maji mengi na moto mbele yetu, ili upate kudhihirika ya kwamba wewe ni Mungu. Hakika umedhihirika Bwana. Hakika Mungu umedhihirika. Maadui zetu wamechungulia Bwana, wametuchungulia na kuona Mungu, wamekuona Yesu ukitushika mkono usiku na mchana. Wametayarika kabisa Bwana, kwa maana Mungu sisi tunajua jambo moja tu, tumekaza kuupenda uso wako Bwana, tumekaza kukupenda wewe Yesu. Na Mungu wetu umesema umetuokoa na unazidi kutuokoa hata sasa. Wewe ni Ebeneza, umefanya Baba, ndio maana tunarudi kwako kwa shukrani. Tuna imani kabisa wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni mfalme mkuu, kuhani mkuu wa maungamo yetu. Haleluya, haleluya. Yatangazeni matendo ya Bwana, wanadamu yafikirini yaliyo makuu ya Mungu. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili za Bwana ni za milele. Kila mwenye pumzi ashukuru, amshukuru Mungu sasa. Kila mwenye pumzi alitukuze jina la Bwana, kwa kuwa aliamuru ikawa. Kwa neno lake tulifanyika, kwa neno lake tulifanyika, tuliumbwa na vyote vionekanavyo na visivyoonekana. Ni nani Mungu kama we Bwana? Wastahili heshima na utukufu na sifa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Yesu astahili heshima na utukufu. Wewe ni Baba, unastahili heshima na utukufu. Hatustahili kugusa hata tone la utukufu wako Bwana. Baba, tunaanguka kwako Baba, tunasema wewe ni Mungu. Kama si wewe Bwana tungekuwa wapi? Kama si wewe Baba yetu wa mbinguni tungekuwa wapi? Ulitutafuta Bwana, ulitutafuta Baba, ukatuokoa Baba kwa damu yako takatifu. Tumekombolewa, tumenunuliwa. Sio sisi tunaoishi, bali ni Kristo ndani yetu. Uhai wetu umefichwa ndani ya damu ya Yesu. Baba, nakushukuru. Sante kwa kutupa hekima na maarifa katika kukujua wewe Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako wa Bwana. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii Bwana, kwa ajili ya utukufu wako umeonekana usiku na mchana. Baba, nasema asante. Sante kwa maana walio wagonjwa umewaponya kwa mkono wako Bwana. Sante kwa maana waliokuwa wamekufa umewafufua kwa jina lako Yesu. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako, uhai wetu umefichwa ndani yako Baba. Mauti haina nguvu kwenye maisha yetu, kwa kuwa Yesu tunakuamini wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana aliyekuwa ameinama umemuinua na kumweka palipo juu. Asante kwa kuinua yatima na wajane, umewafariji kwa neno lako. Wewe ndiwe Baba wa yatima, mume wa wajane, Mungu Baba wa masikini, Mungu wa wanyonge. Hakuna Mungu kama we Bwana. Ni nani Mungu kama we Baba? Usiyadharau mapito yetu, usiyadharau mapito yetu. Sifa na heshima zirudi kwako. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu. Robosika na shendela. Asante Yesu, wewe ni Mungu, hakuna mtakatifu kama wewe. Nalibariki jina lako Baba, naliinua jina lako Mtakatifu. Wewe ni Mungu Yesu, wewe ni Baba. Na kushukuru Bwana kwa maana Baba umeonekana, hata tunaposafiri tumekuona Baba. Umefunga ajali zote kwa damu yako takatifu. Asante Yesu, tunaishi kwa ajili yako Bwana, tunaishi tukuabudu na kukutumikia katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako la uzima uliolifunua katikati yetu. Unatulisha usiku na mchana, roho zetu zinashiba kwa neno lako na kwa mafuta ya Roho wako Mtakatifu umetujaza. Sante kwa nguvu zako Bwana. Hakika Mungu si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho Mtakatifu tunashinda na zaidi ya kushinda. Ile nguvu iliyomfufua Kristo msalabani. Asante Bwana Yesu, kwa maana inafufua mioyo yetu, roho zetu na miili yetu iliyo katika hali ya kufa inafufuliwa kwa nguvu zako Baba. Haleluya, Yesu ni Bwana. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, kwa maana ametenda maajabu. Kwa kuwa Mungu umetenda maajabu, unatawala Yesu milele. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hatuna maneno ya kutosha kusema asante Bwana, kukushukuru kwa maana wema wako na fadhili zako zimeambatana na sisi siku zote za maisha yetu. Wema wako Mungu hauhesabiki, ni mwingi kuliko mchanga wa baharini, ni mwingi kuliko nyota za mbinguni. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, unatulinda usiku na mchana, unatuwazia mema. Hata mara nyingine unatulinda hatujui kama umetulinda, lakini Mungu wetu wewe ni Mungu, uko tayari kutusamehe na kuturehemu kila siku itwapo leo Bwana. Tunapoliitia jina lako Yesu, tumeuona wokovu wako ulio mkuu, tunaokolewa Bwana. Kwa asante Roho Mtakatifu. Robosikana na shendelele. Yesu ni Bwana, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hakuna Mungu kama we Bwana. Tunakutumaini we Mungu. Asante kwa maana ukuacha hata unywele wetu mmoja uanguke Baba. Nasema asante na kushukuru kwa ajili ya baba huyu, na kushukuru kwa ajili ya mama huyu, na kushukuru kwa ajili ya binti huyu, na kushukuru Bwana Yesu. Nasema asante kwa ajili ya kijana huyu, na kushukuru kwa ajili ya watoto wao na uzao wao, na kushukuru kwa ajili ya ndugu zao Baba. Asante kwa ajili ya kabila hili, lugha ina jamaa Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, jina lako litukuzwe Baba. Hatustahili kugusa hata sehemu ya utukufu wako. Pokea sifa Baba yetu wa mbinguni. Ile tu kwamba Baba tunakuja kwako kwa shukrani, ni kwamba Mungu tumetambua si kwa nguvu zetu wala kwa uweza wetu, si kwa ujanja wetu Bwana, bali ni kwa neema yako iliyo kuu, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu Baba, bali ni kwa neno lako Mungu tunaishi. Hakuna Mungu kama wewe. Haleluya, Yesu ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Asante Roho wa Bwana, asante Roho Mtakatifu. Baba, nafunika ibada hii kwa damu yako takatifu.
Katika jina la Yesu. Sante Yesu, asante Baba, katika jina la Yesu. Mungu, endelea kuwa na watoto wako wanapoendelea kukushukuru Bwana, neema yako yatosha katika jina la Yesu. Wewe ambaye Roho Mungu anaendelea kukugusa kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa sana. Na karibu sana tujifunze neno la Mungu. Mungu akikupa kibali kupitia namba hizi +255 718293144 na namba nyingine ni +255 769561425. Mungu akubariki na kukutia nguvu katika jina la Yesu. Haleluya Yesu, asante. Haleluya Bwana Yesu, asante. Asante Roho Mtakatifu, tunaendelea kukushukuru wewe Bwana. Asante Bwana Yesu, amen. Asante Bwana Yesu, amen.